Praise the Lord. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Asante, Mungu wetu ni mwema
Our God is good,
na kila vipaji vyote vinafaa kwa Mungu.
and every gift is good to God.
Wakati kijana Emmanuel anaposimama, mimi kwangu nasikia furaha sana, nimebarikiwa.
When the young man stood, I feel joy in my heart.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Maana kama Mungu ametupatia vipaji vyote, hata makomedi ya vipaji Mungu anaviweka kwa sababu ya kutupatia furaha.
For when God gives us all gifts,
Amena.
He gives them to give us joy.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu amemleta Manuel kwa sababu ya kutupa furaha. Kila mtu anamuona anacheka na furahi.
Our God brings him to bring us joy.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu akubariki baba.
May God bless you.
Mungu akubariki.
May God bless you.
Na tena ninampenda wakati anaposimama, anataka asitoke nyumbani mwa Bwana bila kuongea.
And I love when he stands and doesn't want to leave the house of God without speaking.
Na nyumbani mwa Bwana ndiko tunapata furaha. Last week tulisema nyumbani mwa Bwana hatukuje kununa.
And in the house of the Lord, amen.
Tunakuja kupata furaha, maana furaha ya Bwana ndiyo nguvu zetu.
Amen.
Shangilia Yesu kwa jina la Yesu Kristo. Hata kama unakuwa na stress, unapomuona anasimama lazima ucheke. Hiyo ni neema Mungu ameweka ndani yake.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunamshukuru Mungu kabisa kwa kutupatia muda mzuri wa kusimama tena mbele yenu.
We thank God for giving us this time to stand before you.
Siku ya leo ni siku njema kwetu na kwa kanisa lote mzima.
Today is a good day for us in the church.
Bila kuponda muda,
Without wasting time,
tutaenda na mafundisho kidogo.
we'll continue with our teaching.
Haleluya.
Amen.
Tutakwenda kusimama,
Let us stand
tutajifunza neno la Mungu tena leo.
and we'll teach the word of God.
Amena.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tusimame. Tutachukua kitabu cha Mezali 14:27.
We'll read Proverbs 24,
14:27.
Proverbs 14:27.
Tasoma mstari mmoja hiyo tu.
Tunasoma Mezali 14 na mstari wa 7.
Ndiyo.
Tunaisoma kwa jina la Yesu Kristo.
27.
27.
14:27. Proverb 14:27.
Tunasoma Mezali sura ya 14 mstari wa 7. Tunaisoma kwa jina la Yesu Kristo. Inasema, kumcha Bwana ni chemchemi ya uzima, ili kuepukana na tanzi za mauti. Amen.
Amen. Hilo ni neno la Bwana.
That's the word of God.
Kumcha Bwana ni chemchemu ya uzima,
Fear of the Lord is a fountain of life,
ili kuepukana na mauti.
turning a person from snares of death.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati nilikuwa ninajifikiria na kumuuliza Mungu,
When I was asking God,
miezi yote hii Mungu umenitumia katika kufundisha kanisa,
these past months, he's asked me to teach the church.
na siku ya leo tena naomba Baba unisaidie
And today I ask that you can help me
ili useme na watu wako.
to speak to your people.
Bwana akanielekeza katika maneno haya.
And the Lord led me to this word.
Haleluya.
Amen.
Tutajifunza faida 7 za kumcha Mungu.
We'll learn about the 7 benefits of fearing the Lord.
Haleluya.
Amen.
Maana Biblia inasema kwamba
For the Bible says,
kumcha Bwana ni chemchemu ya uzima
the fear of the Lord is a fountain of life
na kuepukana na mauti.
and turning a person from death.
Amen.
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 Katika miezi yote hii tuko nayo, tuko tunaendea ama tunasherekea ukombozi wetu
These couple of months, we're celebrating our salvation,
ambao ni Easter kwa Kiswahili kepesi, Pasaka.
which is Easter, Passover.
Amen.
Amen.
Na Mungu ametuambia tuongee kwa ajili ya kumcha yeye.
And God wants us to speak about the fear of the Lord.
Takwenda kuingia katika introduction yangu.
Amen.
Kumcha Mungu
The fear of the Lord
ni neno la general word.
is a general term.
Amen.
Amen.
Yaani ni neno la kipamoja.
It's a general term.
Inabeba kumtii Mungu,
But it carries obedience.
inabeba kumwabudu, inabeba kumtumikia, inabeba kumtolea, inabeba ibada, kumcha Mungu.
It carries worshiping God, serving God, offering to God, and service, Fearing the Lord.
Amen.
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 Maana ni neno ambayo iko general, lakini ndani yake mna mambo makubwa.
Because it is a general term with many things within.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya, kanisa la Bwana.
Amen.
Tunakwenda kujiuliza maana ya kumcha Mungu.
We can ask ourselves, what is the meaning of fearing the Lord?
Tunalipata maana ya kumcha Mungu
We find this
katika kitabu cha Ayubu 1:1.
in Job chapter 1, verse 1.
Biblia inasema kwamba
The Bible says
kulikuwa mtu mmoja katika nchi ya Usi, alikuwa anaitwa Ayubu.
there was a man, amen, by the name of Job.
Na yule mtu alikuwa mwema, tena alikuwa na mcha Mungu.
And this man, he was righteous, and he feared the Lord.
Amen.
Amen.
Na alikuwa anaepukana na uovu.
And he fled from evil.
Bwana Yesu atusaidie.
May the Lord help us.
Tunakwenda kupata maana ya kumcha Mungu.
The meaning of fearing the Lord, or the origin,
Originale yake ni kuepukana na uovu.
is fleeing from sin.
Amen.
Amen.
Ni kuepukana na uovu.
Is fleeing from sin.
Full stop.
Amen.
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 Tunakwenda kuona
We see
katika Zaburi kitabu chake cha kwanza cha Zaburi sura yake ya kwanza 1 hadi 3.
in Psalms chapter 1, verse 1 all the way to 3.
Biblia yangu inasema, heri mtu
The Bible tells us, blessed is the man
asiyefuata shauri la waovu,
who does not follow the evil deeds,
asiyeshirikiana na njia za wenye dhambi, wala akujumuika na wenye dharau,
who does not follow the wicked man, or engage with those who are deceptive,
bali anafurahia sheria ya Mwenyezi Mungu
but rejoices over the laws of the Lord
na kuitafakari mchana na usiku.
and meditate on it day and night.
Huyo ni kama mti uliopandwa kando ya vijito vya maji, huzaa matunda kwa wakati wake, na majani yake hayakauki.
This one is compared to a tree that is planted near a fountain, that bears fruit at its time, and its leaves does not dry out.
Kila alifanyalo anafanyikiwa.
Everything they do is prosperous.
Lakini waovu sivyo walivyo, wao ni kama makapi inayopeperushwa na upepo.
But the wicked, they're not like this. Amen. They're like leaves that are moved by the wind.
Amena. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Tunakwenda kuona
We see
huyu mtu mwenye kumcha Mungu
this person who fears the Lord
ni mtu anatembea na mipaka.
is one who walks with boundaries.
Anatembea na mipaka.
They walk with boundaries.
Na mipaka hiyo iko katika sheria ya Mungu.
And these boundaries, they're within the word of God.
Biblia inasema wazi kusema kwamba ajumuike na watu wenye mizaa,
The Bible is clear, saying that they don't engage with the wicked.
hatembee na watu wenye waovu.
They don't walk with the wicked men.
Inatoa mipaka ya huyu mtu anayemcha Mungu.
They have boundaries. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya, kanisa la Bwana.
Praise the Lord.
Naanza kuona hapo kuna kuwa aina mbili za watu sasa.
Here we begin to see there are two types of people.
Si ndio?
Amen.
Si ndio kanisa? Niko ninafundisha kanisa.
Amen.
Tunaanza kuona kuna aina mbili za watu hapa sasa.
We begin to see two types of people.
Maana grupe moja inakuwa na mipaka na imoya grupe ingine haina na mipaka.
The first group has boundaries, and the second group doesn't have boundaries.
Inaenda tu fasi yote.
They just go however.
Grupe ya kwanza inatembea katika sheria za Bwana,
The first group walks with the laws of God.
na grupe ya pili tunaikuta katika mistari yake ya 3 hapa Zaburi.
And the second group, we find it in the third verse.
Amena.
Amen. It says that the wicked man is not so.
Inasema lakini waovu hawana hivyo. Waovu wanakuwa kama makapi wanapeperushwa.
The wicked is moved like leaves.
Ina maana makapi ni majani kama vile tuseme ya mpunga.
It means that leaves, for example, when dry leaves go out, they begin to fly away because they have no weight to them.
Mpunga ukishatoka ile makapi inapeperushwa, kwa maana haina na nguvu, kwa maana ile mpunga ishatoka ndani mchele, inabakia ni makapi tu.
Amen. Amen.
Yaani kila upepo wote unabeba ile makapi, kwa sababu haina na ile sapoti.
And so all the wind, when the wind blows, it takes it because they have no support.
Bwana Yesu atusaidie.
May the Lord help us.
Bwana atusaidie.
May the Lord help us.
Na Biblia inasema kwamba asema hii grupu ya kwanza inatembea katika mipaka ya kumcha Mungu,
And the Bible says this first group walks with the boundaries of following God.
inatembea katika sheria za Bwana, inajua ninaweza kufanya hiki ama hiki.
They walk within the laws of God. They know what they can do and what they can't.
Bwana Yesu atusaidie.
May the Lord help us.
Lakini kundi ya pili iko katika kitabu cha Ufunuo.
But the second group, they're in Revelation as well.
Acha tuangalie Ufunuo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Zaburi 1:4 linki yake Ufunuo 3:15-16. Inasema kwamba nayajua matendo yako, ya kuwa ubaridi wala umoto. Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto. Basi kwa sababu una uvuguvugu wala hu baridi wala moto, nitakutapika kutoka katika kinywa changu, asema Bwana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tunaona hiki kikundi cha pili ni kikundi ambao hakina baridi wala hakina moto, lakini kinajiita kinamcha Mungu.
We see the second group. It's not cold and it's not hot either. But they call themselves as following God.
Halo kanisa la Bwana.
Praise the Lord.
Ina maana kukitokea event fulani ya watenda mabaya utamkuta hamo.
It means that when there's an event of people who do evil, you will find them there.
Sijui kama mnanielewa.
I don't know if you understand.
Amena.
Amen.
Ukimkuta ku event fulani ambayo ya watu wasiomcha Mungu kikamilifu, uko nje utamkuta hamo.
When you find them at a certain event of people who are not following God, you will find them outside.
Ukikuwa tena ndani ya wacha Mungu
When you go to the believers, you will also find them there.
utamkuta hamo. Kama ni ndani ya wacha Mungu waimbaji, utamkuta akiimba vizuri.
If it is among the singers, you'll find them singing well.
Kama ni ndani ya wahubiri, utamkuta iko na ubiri vizuri.
If it is among the preachers, you'll find them preaching well.
Haleluya.
Amen.
Kama ni wana maombi, utamkuta iko naomba na yeye.
If it is among those who pray, you'll find them praying as well.
Ni watu ambao wanamcha Mungu na lakini.
They're people who follow God with a but.
Hiyo ndio grupu ya pili.
That's the second group.
Bwana Yesu atusaidie.
May the Lord help us.
Sasa tuangalie faida ya kumcha Mungu ni nini.
Let's see the benefit of fearing the Lord.
Maana introduction hii itaweza kukusaidia kabisa na kukueleza kwamba ni faida sasa inatokea wapi, ili tupate kumcha Mungu, ili tupate kujua kabisa ni misingi gani tutaweza kumcha Mungu nayo.
For this introduction will help you to understand where the benefits come from, so we can follow God, so we can know how to fear the Lord.
Asifiwe Yesu wa Nazareti, mpige Yesu.
Praise the Lord.
Haleluya.
Amen.
Asifiwe Bwana wa mabwana.
Praise the Lord.
Haleluya.
Amen.
Faida tunaendea katika faida yake sasa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Faida saba za kumcha Mungu.
The 7 benefits of fearing the Lord.
Faida ya kwanza, maandiko yanatuambia kwamba Mithali 14
The first benefit, the Bible tells us in Proverbs 14:27,
27 ndiyo kwenye kuwa somo letu.
that is where our word is.
Biblia inasema kumcha Bwana ni chemchemu ya uzima,
The Bible says, fearing the Lord is a fountain of life
ili kuepukana na tanzi la mauti.
and turns you from the snares of death.
Haleluya.
Amen.
Yaani ukitaka kuepukana na shimo la mauti, lazima ni kumcha Mungu.
If you want to turn away from death, you must fear the Lord.
Faida yetu ya kwanza
The first benefit,
ni inatupa tumaini.
it gives us hope.
Amena.
Amen.
Imetupa tumaini kumcha Mungu
Fearing the Lord gives us hope
la kupata uzima wa milele.
to receive eternal life.
Amena.
Amen.
Imetupa tumaini
It gives us the hope
la kutupatia tumaini la milele, maana uzima wa milele.
of receiving eternal life. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Inatuepusha na mauti ya milele.
It helps us flee from eternal death.
Imetuepusha na jehanamu.
It turns us from hell.
Imetuepusha na nguvu za giza.
It turns us away from the weapons of the enemy.
Imetupatia uzima wa milele.
It gives us eternal life.
Tunaishi katika tumaini la kumuona Yesu.
We live in the hope of seeing Christ.
Tunaishi katika tumaini la kufutwa machozi.
We live in the hope of being wiped of our tears.
Tunaishi katika tumaini la kuvikwa taji na Bwana siku moja.
We live in the hope of being crowned.
Faida ya kumcha Bwana imetupa tumaini la uzima wa milele.
The benefit of following the Lord. It gives us the hope of eternity.
Mpigie Yesu makofi kama unanielewa.
Clap for Jesus if you understand.
Nikikumbuka wakati tulifundisha wakati juu ya imani, faida za imani.
If you remember when we taught about the benefits of faith,
Tukasema faida yetu ya mwisho ilikuwa kuishi duniani kama mgeni.
we said our last benefit is living as a passenger on earth.
Hallelujah.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukikwenda kurelate na faida ya kumcha Mungu yake ya kwanza, tumepata tumaini ya kuona Yesu siku moja.
When you relate it to the benefits of the fear of God, the first one, we received the hope to see Christ.
Maana tunaishi duniani kama wageni.
For we live in the world as passengers.
Tunatembea katika nidhamu, tukiepukana na dhambi.
We live in this world as foreigners, escaping sin,
Tunatembea katika utakatifu.
walking in holiness.
Maana Biblia inasema kwamba iweni watakatifu kama vile Mungu alivyo mtakatifu.
For the Bible tells us, be holy, just as your Lord is holy.
Maana nikiangalia katika mbingu, katika mji ule, Biblia yangu inasema hamutaingia kinyonge wala kichafu.
For when I look at the heavens and I look at that land, my Bible tells me that there is no weakness that will enter or anything that is unclean.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Lakini wale wanaomcha Mungu
But those who fear the Lord, those who truly fear him, are the ones that would enter this land.
kikamilifu ndio watakapoingia katika mji huu. Ina maana inatupa tumaini ya uzima wa milele.
It means it gives us the hope of eternal life.
Mpigie huyo Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yake ya pili
The second one,
imekuwa imetupatia ukombozi wa fikra.
amen. It saves our mind.
Imetupa ukombozi wa fikra.
It gives us the salvation of our mind.
Amen.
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 Naomba unisikilize vizuri.
I want you to listen.
Shetani
The devil,
kazi yake anapendaka kupofusha watu fikra,
his work, he wants to take hold of your mind.
yaani fahamu.
Amen. Of your thinking.
Amen.
Amen.
Naomba unisikie.
I want you to listen.
Vijana, nataka mnisikie neno la Mungu.
Young men, listen to the word of God.
Amen.
Amen.
Kumcha Bwana kunatupa ukombozi wa fikra.
Fearing the Lord, it helps our mind.
Biblia inasema kwamba
The Bible tells us
katika kitabu cha Mithali 1:7
in Proverbs 1:7,
inasema hivi: kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali mpumbavu udharau hekima na adabu.
it says, fearing the Lord. Amen. Amen.
Sijui kama mnanielewa hapo.
I don't know if you understand.
Nirudie tena.
Amen.
Kumcha Mungu kunatupa maarifa, kunafungua kapasite yetu ya kufikiri.
It says, fearing the Lord is the beginning of knowledge. It opens your capacity to think.
Lakini mtu mwenye amchi Mungu, Biblia inaita ni mpumbavu, kwa sababu amjue Mungu.
But one who does not follow God, the Bible calls this man as foolish because they don't know God, but they walk as they please.
Anatembea jinsi anataka, hana na mipaka yoyote.
They have no boundaries.
Yeye anatembea tembea tu, hana na chochote anaweza kufikiria.
They just go however. They have no thoughts in their mind.
Bwana Yesu atusaidie.
May God help us.
Bwana Yesu atusaidie.
May the Lord help us.
Lakini kumcha Mungu, pointi yetu ya pili, imetupatia fahamu nzuri, imefungua ukombozi wa fikra zetu, imetufungua macho ya rohoni.
But the fear of the Lord, our second point says that it expands our mind, that it expands our thinking, it expands our spiritual eyes.
Tunatembea tukiwa na curiosity, tunatembea tukiangalia mbele, tunatembea bila kujikwaa, kwa sababu fahamu zetu zimetiwa nuru.
We begin to walk with curiosity. We begin to walk seeing forward. We begin to walk with not falling because our consciousness has been received the light.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
May the Lord help us.
Kwa sababu fahamu yako imetiwa nuru, utatembea ukiangalia mbele, utatembea ukiona.
Because your eyes has received the light, and you can walk with sight. You can walk with sight.
Mahali pote utafika, hata wenzako hawataona kitu pale, lakini mwenye kumcha Mungu ana macho anaona ya rohoni.
Wherever you go, even when people don't see anything there, but the one who fears the Lord, they have the spiritual eyes to see.
Ndipo pale Ibrahimu wakati alipomwambia Luti, akamwambia ukienda chini na mimi nitaenda juu.
That is why Abraham, when he told Lot, he said, if you go down, I will go up.
Ibrahimu kisha yeye kujitenga na ndugu yake Luti, Ibrahimu alitazama juu.
When Abraham separated with Lot, amen, Abraham looked up to the heavens, and God said, look up to the heavens.
Mungu akamwambia angalia sasa juu. Akasema unaona nini?
And he said, what do you see?
Ibrahimu hakuona nyota katika macho ya nyama.
Abraham didn't just see the stars with his eyes, but he saw the stars as the sea up in the heavens, because his mind had been saved and expanded.
Ibrahimu aliona nyota kama mchanga wa bahari, kwa sababu fahamu yake ilikuwa imekombolewa. Alikuwa na mcha Mungu, alikuwa anatembea kwenye nuru ya Kristo.
He was fearing the Lord. He was Was walking with the light of the Lord.
Ibrahimu akaona nyota kama mchanga wa bahari.
And Abraham was able to see the stars and seas.
Mungu akampose question.
And God posed him a question, saying, Abraham, what do you see?
Akamwambia Ibrahimu, unaona nini? Mtu mwenye kumcha Mungu anakuwa na mind tofauti na watu wengine.
One who fears the Lord, they have a different mindset from other people.
Maana shetani anapendaka kuonesha watu vitu vyote vizuri na kusema hivi ni vya kwake, ili wewe umwabudu.
Because the enemy, he wants to show you all the good things in the world and say, this is mine, so you can worship him.
Lakini mtu wa Mungu anayemcha Mungu anasema kwamba mali na nyumba vyote ni mali ya baba yangu.
But a person of God, the one who fears the Lord, says, wealth and houses, everything is the Lord's of my Father.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ni mali ya baba yangu, kwa sababu ukombozi wa fikra yake imefunguliwa.
Belongs to my Father because their mind has been expanded and delivered.
Halo kanisa, naongea na mtu hapa?
Amen. Am I speaking to somebody?
Hallelujah.
Amen.
So hawezi
You cannot
kumcha Mungu kikamilifu
fear the Lord fully
na kisha fikra zako zimefungwa.
and your mind not be delivered.
Na Mungu amenituma leo ile roho ya kufunga fikra kuyamakia kwa jina la Yesu iachilie watu wa Mungu ili waone baraka zao katika mji huu kwa jina la Yesu.
And the Lord sent me today that every spirit that holds your mind captivity, to rebuke it in Jesus' name, so people can see their blessing in Jesus' name.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hii ni roho ambayo inawindaka watumishi wa Mungu,
This is a spirit that hunts the servants of God.
inawinda watu wa Mungu.
It preys on the people of God.
Anajifanya tu kama haeleweki, kama ni uongo tamubeba mahali yote.
You make themselves as if it is lying, it'll carry them.
Hata nikuambie mfano mambo unajua.
Let me give you an example that you know.
Jamani, hapa Marekani usikuwe na benki.
Here in America, for example, don't have bank.
Example tu iko liro.
This is just a small example.
Amen. Usikuwe na benki, pata kunyang'anya makuta yako.
Don't have a bank. They'll steal your money.
Hapa Marekani ukifanya hiki watafanya hivi.
Here in America, if you do this, they'll do that.
Unaona ukombozi au watu wanahitaji ukombozi wa fikra.
You see, people need an expansion of their mind.
Kama ni kijana naoa mwanamke, namwambia unasikia, kuja hapa kuzala watoto, unasikia, kunyumba hapa utatoka, nitatumika peke yangu, utabakia nyumbani unitegemee kila kitu.
If it is a young man getting married, they tell them, you won't leave the house, I'll work by myself. You'll just stay home.
Tunahitaji ukombozi wa fikra.
We need a deliverance of our mind.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ubakie tu hapo tu.
Just stay there.
Kazi yako uko mama wa familia.
You're just the mother of the family.
Hautaenda anyway.
You won't go anywhere.
Unahitaji ukombozi wa fikra
You need a deliverance of your mind for God to help you today.
ili Mungu akusaidie leo, akili zako zifunguke.
Your mind has to be opened because the fear of the Lord is our strength, and it opens our mind, and it gives us knowledge and wisdom.
Maana kumcha Bwana ndiyo nguvu yetu na ndio inafungula fikira zetu na ni maarifa makubwa sana. Mpige Yesu makofi ya shangwe.
Clap for Jesus.
Bwana Yesu atusaidie.
May the Lord help us.
Kisha umaskini unatawala katika familia kwa sababu ya kutokuwa na ukombozi wa fikra.
And then poverty fills up the family because we don't have a renewed mind.
Una Mungu lakini unakufa kama Lazaro.
Amen.
Lazaro alikuwa na Mungu lakini alikufa maskini.
Lazarus had God, but he died poor.
Ni hole na bahati mbaya mtu Mkristo kufa maskini.
It is a bad thing for Christians to die like that, where you see money before you, but you fail to take hold of it.
Na wakati unaona pesa ziko mbele zako unashindwa kuzikamata. Bwana alisema atabariki kazi ya mikono yetu.
God said he will bless the hands of your work.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Atabariki kazi ya mikono yetu.
He said he will bless the hands of your work.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kanisani hatufuke bavivu.
The church, we don't want lazy people.
Kanisani tunavuka watu wenye ukombozi wa fikra, wanayofanya kazi kwa bidii kwa sababu wanakombolewa fikra zao.
We want people who are saved by their mind, who work diligently because their mind has been delivered.
Mpige Yesu makofi ya shangwe.
Amen.
Anayekombolewa fikra,
One who's delivered in their mind, fear in God.
kumcha Mungu kuna kupatia macho ya kuona unakoenda.
The fear of the Lord gives you sight.
Kuna kupatia macho ya kuona kwenye mwenzako ayaona, wewe unaona tayari.
It gives you sight. Where your neighbor has not seen, you will see.
Kuna kupa ujasiri, unakupa maono ndani yako.
It gives you vision.
Lakini mwenye amche Mungu akuwake na maono, kwa sababu anaishi tu ishi tu.
But the one who does not fear God lacks vision because they just live just so.
Niko hapa Marekani ni kukula na kushiba.
I am here just to eat and drink.
Ninapopata taxi nazitapakanya.
When I get taxed, I'll just spend it.
Mtu anatapakanya taxi, haelewi iko wapi.
You just spend everything. And today, where are you?
Upone kwa jina la Yesu Kristo.
Be healed in Jesus' name.
Unaona mtu akishapata taxi anaikala kunyumba, sema nitakula kwanza taxi imalizike ndio nitarudia kukazi.
You see, when one receives tax, they say, I'll just stay home and then I'll return to work later.
Yaani umaskini unajiletea peke yako.
You bring poverty unto yourself.
Mungu hapendi.
God does not like that.
Fufuka kwa jina la Yesu.
Be resurrected in Jesus' name.
Pige Yesu makofi ya shangwe.
Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Tunakataa roho ya umaskini, tunaipinga.
We rebuke the spirit of poverty.
Maana akili zetu ziko wazi.
For our mind has been renewed.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya tatu ni chanzo cha hekima.
The third one is the beginning of wisdom.
Wisdom. Amen.
Amen.
Zaburi
Psalms
111, 111, 10.
111, 10 says,
Inasema kumcha Bwana ndio chanzo ya hekima.
the fear of the Lord is the beginning of wisdom.
Wote wafanya hayo hawa wana akili njema na sifa zao zakaa milele.
All those who do this have a renewed mind.
Amen.
Amen.
Kumcha Mungu ndio chanzo cha hekima.
The fear of the Lord is the beginning of wisdom.
Listen church, listen. Sulemani, Mungu alimpatia nafasi kubwa ya kuongoza taifa ya Israeli.
Solomon, God gave him a great position to lead the children of Israel.
Lakini Sulemani alitambua, akasema, bila hekima sitaweza.
Yes, Solomon understood. He said, no. Without wisdom, I cannot lead.
Bila hekima mimi sita, I can't go anyway.
Without wisdom, I can't go anywhere.
Akaenda mbele za Mungu katika mlima wa Gibeoni.
And so he went before the Lord on the mountain of Gibeon.
Akaenda kuomba Mungu huku akimtolea sadaka, akamwambia Mungu, naomba unipe hekima ya kuongoza taifa lako.
And there he went praying to God as he offered an offering to the Lord, saying, Father, give me wisdom to lead your people.
Ukisoma Mambo ya Nyakati, Nyakati wa pili, Mambo ya Nyakati
When you read in Deuteronomy, when you read the Bible,
1:7 hadi 12,
Deuteronomy 1:7 to 12, God told him, because you didn't ask me for wealth,
Mungu alimwambia hivi, kwa sababu haukuniomba utajiri, kwa sababu haukuniomba pesa, haukuniomba umaarufu, lakini unaniomba hekima kwa ajili ya kuongoza watoto wangu, taifa langu.
you didn't ask me for money, you didn't ask me for all these other things, but you asked for wisdom to lead my people, my nation.
Ninakupatia na ambasela, nakupatia na ingine ya yulu, nakupatia na ingine ya yulu.
I give you, I'll add even unto that. I'll add even unto that.
Utakwenda kutajirika kwa sababu unaniomba kitu cha thamani.
You'll be very wealthy because you've asked me for a valuable thing.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Nataka niongee na kanisa.
I want to speak to the church.
Chochote Mungu anakupa, kiwe kidogo, kiwe kikubwa, omba Mungu akupe hekima, ulinde kile kitu.
Whatever God has given you, whether it is small, whether it is big, pray for God to give you wisdom to protect that thing.
Iwe ni ndoa, iwe ni kuzaa watoto, kwa kulea wale watoto, omba Mungu akupe hekima.
Whether it is marriage, whether it is your children, or raising your children, ask God for wisdom, because wisdom alone will help you.
Maana hekima tu ndio inaweza kukusaidia mtu. Hekima tu ndio kila kitu.
Wisdom alone is everything.
Bwana Yesu atusaidie.
May the Lord help us.
Unaweza kupewa pesa
You can receive money.
na kupatia dolari 100.
I give you $100, for example.
Tunaenda katika mfano wa Yesu Kristo alipowagawia watu talanta.
We go into the example of Jesus when he gave the talents to the five men, the three men.
Bwana Yesu asifiwe. Niko nazungumzia pointi ya hekima, unisikie vizuri.
I'm on the point of wisdom.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ni Mathayo 25.
It's in Matthew 25.
Amena.
Amen.
14:30.
Matthew.
Anapatia moja 5.
He gives one of them 5 talents.
Wewe beba yako hii. Hebu naomba watu watatu wakuje hapa basi.
I want 3 people to come forth, please.
Naomba watu watatu wakuje hapa basi.
3 people to come forth.
Naomba vijana watatu njooni fast.
3 people come forth.
Amena.
Amen.
Amena. Haleluya.
Amen.
Yesu akafanya mfano wa talanta.
Jesus gave an example of talent.
I am talking about wisdom.
I'm speaking about wisdom.
Amen.
Amen.
Huyu nampatia talanta 5.
I give him 5 talents.
Amen.
Amen.
Huyu naye nampatia ngapi kama ni 3 na hivyo hivyo?
And I give her 2.
2. Huyu nampatia talanta 1.
And I give her 1.
Amen.
Amen.
Kisha nawaambia nendeni sasa mfanye kazi na wapatia talanta.
And then I tell them, go and work.
Huyu anakuja ananipatia 2.
This one comes. He gives me
5 5 inakuwa 10.
5 more, which is 10.
Ubarikiwe sana mtumishi mzuri, ulifanya kazi njema.
Be blessed, good servant.
Amen.
You did a good work.
Mungu akubariki.
May God bless you.
Uende kwa kiti yako. Huyu naye anachukua.
This one comes.
Ananipatia naye 10.
She gives me 2 more, so that's 4.
Inakuwa na faida, si ndio?
Amen.
Ubarikiwe mtumishi wa Mungu, ulifanya vizuri sana.
Be blessed, servant of God, you did well.
Huyu uende uende. Huyu ananipatia ile ile nilimpatia talanta 1.
And this one gives me the same one that I gave them.
Anasema kwamba wewe uko mtumishi mbaya.
And she said, you're such a bad master.
Kwa sababu Unakuwa unavuna kwenye ukupanda wewe.
Because How can you reap where you didn't sow?
Unakusanyaka kwenye ukupanda wewe.
You're reaping where you didn't sow.
Ninakusikia woga, njoo kwa maana nilikamata ile talanta.
I was fearful of you. That's why I hid the talent.
Nikaitia kwenye budongo nikaificha.
I dug a hole and I hid it.
Kwa sababu nilikusikia uko makali.
Because I was afraid of you.
Sasa ulijua je mimi niko makali?
And so how did you know?
Kwa hiyo ule ambaye iko na kitu.
The one who had something.
Nahitaji ule mwingine akuje hapa.
I want you to come back.
Ule ambaye iko na kitu.
The one who had something.
Kumbe wewe ungenipatia tena makuta yangu ungekatalaka basi nitie hata kwenye benki.
Maybe you would have given me your money.
Lakini wewe unakamata unabaki unasema niko mbaya.
But you stayed with it and said, I am a bad person.
Kwa hiyo vile haujue kitu kenye nilikupa na kunyang'anya na kinacho na kwenda kupatia huyu.
So you didn't know what I gave you had value. So I'll even take that and give it to someone else.
Unaona?
You see that?
Unaona?
Amen.
Amena.
Amen.
Asiye na kitu, asiyetambua kile kenye Mungu amempa.
The one who doesn't recognize what God has given them,
Ananyang'anywa, lakini aliyetambua anaongezewa kingine.
even what they have will be taken, but the one who recognizes will be added unto.
Bwana akubariki, uongezewe maradufu kwa jina la Yesu.
May God bless.
Amen. Hallelujah.
Amen.
Inafanya pale ni hekima.
What works there is wisdom.
Unaweza kupatia mtu pesa 200, akiwa na hekima, atatembeza hizo pesa nzuri sana, na watu watamuita jina nyingine, kwa sababu watu wanakuwa tu wa kutupiana maneno.
You can give someone $200 and they have wisdom. They will invest and work well with that money. And people will call them a different name. Because people like to call people names.
Amena.
Amen.
Lakini mwenye asiyekuwa na hekima hata mpatie $100,000, ataitapakanya today.
But the one who lacks wisdom, even when you give them $1,000, they will exploit it all in one day.
Na hapa niko nasema leo kuna wengine walipokea taxi zote hawana na chochote tena, washajiharibisha.
And I'm saying that because other people received tax and they did the same thing.
Bwana Yesu atusaidie.
May the Lord help us.
Wanatapakanya, tapakanya, tapakanya.
You just exploit your money just so.
Tunaangamiza hiyo roho ya kukosa hekima kwa jina la Yesu.
We kill that spirit that lacks wisdom in Jesus' name.
Pokea hekima ya Mungu kwa jina la Yesu Kristo.
Receive wisdom in Jesus' name.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Amen.
Hata kazi ya Mungu ni hivyo.
Even the work of God, it's the same thing.
Amen.
Amen.
Biblia inasema kwamba ukiwa mwaminifu kwa vitu vidogo, ndipo utakuwa mwaminifu kwa vitu vikubwa.
The Bible says, when you are faithful with the small, you will be faithful with the big things.
Haleluya.
Amen.
Ukiwa mwaminifu ku $10, utakuwa mwaminifu ku $100.
When you are faithful with $10, you will be faithful with 100.
Ukiwa mwaminifu kwa kazi ya kufagia, utakuwa mwaminifu kwa hata kazi ya uchungaji, kwa sababu ulikuwa mwaminifu katika kakitu kadogo.
When you are faithful with the small job, you will be faithful even with the big job. Because you were faithful with the little. With the little.
Amena.
Amen.
Hata kwenye nyumba, ukipewa nyumba nzuri, unaitengeneza vizuri, uko mwaminifu, na siku moja utapata kubwa.
Even in a house, when you're given a great house and you fix that house, you are faithful. And one day you'll receive a bigger house.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wamama oye.
Where are the women here?
Miaka 8 iliyopita, wakati nilipata nyumba yangu ya kusmart, Bwana Yesu asifiwe, nilikuwa bado sija kufanya nini, sijainunua.
Years past, when I received my house from Smart, praise the Lord, I had not yet bought it at the moment.
Landlord turu ya kwanza alifika nyumbani, alisikia uoga wa kuingia mnyumba.
My landlord came to the house, and they were afraid to come inside
Kwa gisi nilikuwa napamba nyumba, akavula viatu mzungu.
of how I took care of the house. They took off their shoes.
Nikamwambia kwa nini unavula? Aseme no, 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 mama, no, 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 Riziki, no, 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 it's beautiful.
And I said, why do you take off your shoes? And he said, no, it's beautiful.
Unaona?
Amen. You see?
Turu ya pili tena akarudia.
The second time they came back and they said the same thing.
Tena akasema vile vile. Akaniambia hii nyumba naanza kuuzisha manyumba yangu.
And they said, this house, I'm selling my houses.
Wewe ndio utanunua hii nyumba.
You will buy this house.
Na kwa watu wote watapandishiwa bei, lakini wewe ndakupatia na offer.
And for all the other people, I will add the price. But I will give you an offer.
Nikanunua ile nyumba kwa bei kidogo kwa sababu ya uaminifu ya usafi.
And I bought that house at a cheap price because I was able to take care of
Amen. Amen.
I don't know if I'm talking for somebody here.
it. I don't know.
Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Amen.
Kama ni watoto, kuwa waaminifu kwao, watengeneze vizuri.
If it is children, be faithful. Take care of your children.
Amena.
Amen.
Ni zawadi Mungu alikupa.
It is a gift God has given you.
Hallelujah.
Amen.
Wasaidie.
Help them.
Amena.
Amen.
Kanisa la Bwana mnanielewa?
The Church of God, do we understand?
Pigie huyu Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Amen. Amen.
Amen, amen.
Amen.
Mpigie huyu Yesu makofi ya shangwe kabisa.
Clap for Jesus.
Amen. Amen.
Lazima tuwe waaminifu kwa vitu vidogo, na hapo tutakuwa waaminifu kwa vitu vikubwa.
We must be faithful with the little things. Then we'll be faithful with the big things.
Mungu hawezi kukupatia kitu kikubwa kama hujaanza kuwa mwaminifu kwa kadogo.
God cannot bless you with much if you're not faithful with little.
Lazima uanze kuvudogo ndio utajua sema kama Mungu amekubariki.
You must start with the little, that way you'll know God has blessed you.
Amen.
Amen.
Baba nitafanya kijana machachari simama pale.
Please stand.
Simama kijana machachari.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Praise be to God.
Hallelujah.
Amen.
Tunafurahi kwa kuona kanisa letu liko natoa maproducer wazuri, watu wakubwa ndani ya kanisa.
We rejoice because our church is breeding great people.
Amen.
Amen.
Tuna waganga, tuna wasomi hapa.
We have doctors. We have people who are knowledgeable.
Tuna wakomersa wakubwa hapa.
Amen.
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 Na njoo kwa maana nikitembea, natembea niko na vimba.
And that's why when I walk, I walk with pride.
Kwa sababu nina watoto.
Because I have children.
Nina watoto wazima.
I have great children.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Nina watoto wazima.
I have great children.
Wakati tulienda, mtoto ananiita aseme mama njoo uombee duka yangu.
When we went, and he called me, he said, come and pray for my store.
Kulikuwa ni vitu viwili tu.
There were only about two things.
Twa bongo bongo tu.
There were just small things in there.
Tukaenda kumweka Mungu wa kuomba pale.
And we prayed for God to be there.
Akasema Mungu kama vile uishivyo milele, ujitukuze mahali hapa.
We said, Lord, just as you live, may you be glorified in this place.
Mtoto akaanza kutanuka.
And he began to grow.
Maneno ikaanza kuja.
He began to grow.
Nikasema in the mighty name of Jesus.
And I said, in Jesus' name.
Tuna silence kila nguvu ya giza.
We silence every demonic spirit in Jesus' name.
Haitaweza kuzuru hapa. Wakusema anaenda kutia nini? Anaenda nini? Anaenda nini? Nini?
Amen.
Hata mtu atasema, atachoka.
Even when people talk, they will talk and get tired.
Tunaenda na maono.
But we go with vision.
Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen. Amen.
Kwa sababu tunaona.
Because we see.
Hallelujah.
Amen.
Siku kidogo tu mambo inaanza kutanuka.
A few days later, things started to expand.
Nikipita pale mimi nasikia furaha.
Every time I go there, I will feel joy.
Hata nikifika pale mtoto ananipatia juice nikasema sikukuya juice yako.
Even when I go there, he would give me a discount. And I said, I don't want your juice.
Nakuya kuongeza upako tu hapa, nakuja kutembea hapa tu.
I came to add on to the anointing.
Kwa sababu Mungu aendelee kufanya.
Because so God can continue to work.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mpigie Yesu makofi ya shangwe.
Clap for Jesus.
Amen. Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kijana machachari, Mungu akubariki.
May God bless you.
Na aendelee kukuongezea.
And continue to bless you.
Lakini usimwache Mungu.
But don't leave God.
Hallelujah.
Amen.
Ubakie na Mungu, ushikamane naye. Na atakuinua viwango vikubwa zaidi.
Stay connected with God. And he will exalt you even to a higher level.
Jina la Yesu po sababu na Hallelujah.
In Jesus' name. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Sijua kama mnaanza kunielewa.
I don't know if you understand.
Pointi ya 4.
The fourth point.
Faida ya kumcha Mungu.
The benefit of following God.
Mezali 22:24, Mezali 22:4.
Proverbs 22:4.
Thawabu ya wanyenyekevu ambao wanamcha Bwana ni utajiri na heshima, nayo ni uzima.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Thawabu ya wanyenyekevu wanayemcha Mungu, Mungu anawapa utajiri, heshima na uzima.
Humility of those who fear the Lord. God gives them riches, honor, and life.
Ina maana nikwambie, hallelujah.
It means, let me tell you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umaskini haukuwaki na heshima.
Poverty does not come with respect.
Amen.
Amen.
Umaskini haukuwaki na heshima.
Poverty does not come with honor.
Umaskini hautoki kwa Mungu, ni nguvu za giza.
It does not come from God.
Na zinakuja kwa sababu ya uzembe.
And it comes because of certain things.
Kwa sababu ya kutokujielewa.
Because of not recognizing oneself.
Juu ya kutokuwa na maono.
Of the lack of vision.
Bwana Yesu atusaidie.
May the Lord help us.
Mtu maskini
One who is in poverty,
hata kama akiwa na wisdom, hakuna mtu atakusikia.
even when they have wisdom, no one will listen to them.
Hata ukiwa na maono mzuri, hakuna mtu atakusikia.
Even when you have a good vision, there will be no one to listen.
Kilio cha maskini ni kama kilio cha samaki.
The cry of the poor man is like the cry of the fish in the water.
Samaki ndani ya maji inalia, machozi inabebwa na maji.
They weep. They weep, but the water is carried by the water.
Hakuna mtu anakuwa anaheshimu maskini.
No one honors the poor man, but work diligently so you can receive wealth, because riches and money and all things, they are the wealth of the Lord.
Mwanangu, fanyani kazi kwa bidii ili upate utajiri, kwa sababu mali na pesa na vitu vyote ni mali ya Bwana. Ni mali ya Bwana.
They all belong to God.
Ni mali ya Bwana.
They all belong to God.
Ni mali ya baba yako.
They belong to your Father.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ukumbuke tu nikupatie tu kwa mfano kadogo.
Let me give you an example.
Wakati ulikuwa kunyumba, haukukuwa na kitu.
When you were back home, you didn't have anything.
Ulitoa hoja kwa familia, hakuna mtu alikusikia.
You gave a request to your family, no one heard you.
Hata mwenye kikao hakuna mwenye alikuita.
Even in the meetings, no one would call you.
Lakini leo unapewa jina, unakuwa unaitwa mama, unaitwa baba, unaitwa mkombozi wa familia.
But today you're given a new name called a mother. You're called the savior of the family.
Yes.
Hii ni uongo nasema?
Am I telling the truth?
Wenyewe wakukuitaka wajua kileo walikuita.
People didn't call you before, they're calling you now.
Sasa wewe mwenyewe unakuya hapa tayari, unakuya kwenye kisima cha kuteka maji.
But you who have come here, you come to the fountain of life.
Usione ile maji hapa, lakini mwenye kuwa mbali anaiona.
You don't see that water, but the one who is far sees you.
Pokea ile neema kwa jina la Yesu.
Receive that grace in Jesus' name.
Pokea neema kwa jina la Yesu.
Receive the grace in Jesus' name.
Fanya kazi kwa mikono, Mungu atabariki kazi yako.
But work and God will bless the work of your hand.
Amen.
Amen.
Fanya kazi kwa mikono, Mungu atakubariki.
Work diligently and God will bless you.
Usikalie kitanda kitanda na weye nini na nini.
Don't just stay on the bed every day.
Utaua maisha yako.
You will kill your life.
Maskini hakuwake na heshima.
The poor man does not have honor.
Kumbuka tajiri na Lazaro.
Remember the rich man and Lazarus.
Maskini alikuwa nena naomba omba kwa Lazaro kwa sababu hakuwa na heshima.
He was asking to laugh from Lazarus because he did not have honor.
Kila mtu anadharau yaka maskini kwa sababu hana na heshima yoyote.
Everyone despised him because he lacked honor.
Lakini tajiri akisema kitu kinakubaliwa kwa sababu ana kitu.
But a rich man, when he said something, it is accepted because they have honor.
Fanya kazi kwa mikono yako.
Work diligently.
Bwana anaachilia ile baraka kwa jina la Yesu.
God releases that blessing in Jesus' name.
Bwana anaachilia ile baraka kwa jina la Yesu.
God has released that blessing in Jesus' name.
Bwana anaachilia ile baraka ya utajiri kwa jina la Yesu. Pokea baraka ya utajiri kwa jina la Yesu.
Receive it in Jesus' name.
Pokea kwa jina la Yesu.
Receive it in Jesus' name.
Pokea kwa jina la Yesu. Thank you so much.
Receive it in Jesus' name.
Mnasema injili inalipa, inalipa.
Amen.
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 Pokea kwa jina la Yesu.
Receive it in Jesus' name.
Boss lady, Mungu akubariki.
May God bless you.
Upokee boss lady kwa jina la Yesu.
Receive it in Jesus' name. Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Unajua Yesu wakati alikuwa anahubiri anatosha vya rohoni.
You know Jesus, when he was preaching, ministering,
Yule mwanamke yule mwanamke yule akiwa kumpaka mafuta aliona huyu mtu anatosha vya rohoni, nitapata hizi baraka je?
the woman who came to anoint him, she saw this one is breeding things of the spirit. How will I receive this blessing?
Akakuja na machozi yake akaanza kuosha miguu, akanunua perfume ya bei akaanza kumpanguza Yesu.
And she came with her tears and wiped his feet. He said, she took her perfume and began to wipe Jesus.
Yule mwenye nyumba akasema,
And the houseman said, do you know this woman?
huyu unajua huyu mwanamke? Yesu akasema mimi namjua.
Jesus said, I know her.
Nilikuja hapa kwako hujanipatia maji ya kunawa, hakunipa.
I came to you, you didn't give me even water.
Huyu anakuja kupanguza miguu yangu, ananipa maji.
But this one came to wipe my feet.
Anaosha miguu yangu.
She has come to wipe my feet.
Ananipaka mafuta kwenye nywele zangu.
She has anointed me on my head, even though she had great sin, but she's forgiven.
Hata kama alikuwa na dhambi kubwa, lakini amesamehewa. Akabaki anasema eti nini?
And you say, why?
Akasema amesamehewa kwa sababu anafanya hiki.
But Jesus said she's forgiven because she has done this.
Na tangu sasa kitendo hiki kitatangazwa dunia yote.
And until now, this deed will be recognized among the nations.
Ametangaza kufa na kufufuka kwangu.
She has proclaimed my death and resurrection.
Mpigie makofi boss lady.
Clap for Jesus.
Mungu akubariki.
May the Lord bless you.
Amen. Namba pata $100. Ah, my God. Baba nilikesha maombi ya mzuri leo. Mubarikiwe sana.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Yeah. Injili inalipa.
Amen. Amen.
Inalipa leo.
Amen. Amen.
Mbarikiwe sana.
Be blessed. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Mungu awabariki.
May God bless you.
Kwa pointi ya tano.
We'll go to the second point.
Hii faida hii.
This benefit.
Hii faida.
This benefit.
Oh my God.
Amen.
Inatupatia urithi wema wa watoto wetu.
It gives us a good inheritance for our children.
Urithi wema wa watoto wetu.
A good inheritance for our children.
Mwenye kwa naandika andika urithi wema wa watoto wako.
The one who's writing, a good inheritance for your children.
Mithali 14:26 inasema kumcha Bwana ni tumaini imara, watoto wake watakuwa kama kimbilio.
Proverbs 14:26. It says, Amen.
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 Watoto wako wakiwa kimbilio, maana wanategemewa na kila mtu.
It says your children, when they're refuge, is because they trust in you.
Amen.
Amen.
So unaona
You see,
tunasimamisha nani? Nisimamisha kijana pale Machachari.
I made the young man stand because there are times,
Amen. Kwa sababu kuna wakati hata mtu anaweza kuelemewa hapa ama katikati yenu, utapiga macho, nitaenda kwa nani?
even when someone has trouble here or among us, you'll say, where will I go?
Nitaenda kwa nani?
Where will I go?
Utaangalia kimbilio mwenye iko na pesa,
You will look for a refuge, one who has money, and you will run to them.
utaenda kumkimbilia. Ndio vile Mungu anasema urithi au watu wa mcha Mungu wanaacha urithi mzuri kwa watoto wao.
And that's what God says. The inheritance of the people who follow God. They make a good inheritance for their children.
Ina maana Daudi anasema nilikuwa kijana na sasa niko mzee, sijaona Ona mwenye haki anaachwa, wala watoto wake wakiombaomba chakula mitaani.
It means David said, I was young and now I have grown, I have never seen the righteous left, nor their children begging for bread.
Maana Mungu ni mwaminifu.
Because our God is faithful.
Anaachilia hiyo urithi kwa watoto wako.
He releases that inheritance for children.
Anaachilia hiyo urithi kwa watoto wako.
He releases that inheritance for the children.
Pokea ile urithi wa watoto wako. Pokea urithi wa wajukuu wako kwa jina la Yesu Kristo.
Receive the inheritance for your family in Jesus' name.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Yeye ni mwaminifu.
He is faithful.
Mwenye haki hawezi kuachwa.
The righteous one will never be left because they have the living God.
Kwa sababu ana Mungu. Uko na Baba.
You have the Father.
Yuko Mungu mbinguni asikiae maombi yetu. Tunapoomba anajibu. Haleluya.
Amen.
Anasikia maombi yako.
He hears your prayers.
Mcha Mungu anapolia juu ya watoto, Mungu anakwenda kutenda.
When the righteous man weeps, God does. God answers.
Hata watoto wako kuto kufungwa katika hii majela ya hapa ni maombi ya wacha Mungu.
Even when your children in this, it's because of the prayers of the righteous.
Wewe ni muombea. Amina.
Amen.
Mungu anasikia maombi.
God hears your prayers.
Unaachia watoto urithi mzuri.
And he releases a good inheritance for your children.
Tunaenda kwa mfano kwa Baba Ibrahimu.
A good example is Abraham.
Aliachia Isaka urithi.
He left Isaac inheritance.
Amina. Aliachia Yakobo urithi.
He left Jacob an inheritance.
Aliachia Josefu urithi.
He left Joseph an inheritance.
Leo tunasoma watajiri wakubwa wakubwa katika Biblia.
Today we read about great wealthy men.
Ibrahimu alikuwa hamo.
Abraham was among them.
Shetani asikudanganya aseme wale watumishi wa Mungu aiza wa Kristo ndio wa maskini.
Don't let the devil deceive you that Christians are poor.
No. No, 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 no. No.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana atusaidie.
May the Lord help us.
Lazima tuachie watoto urithi.
We must leave our children an inheritance and a good one.
Tena urithi mwema. Bwana Yesu atusaidie.
May the Lord help us.
Amena.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ayubu.
Job,
Ayubu kisha kuteseka, Mungu alimuongezea maradufu.
after the suffering, God gave him a double fold.
Biblia yangu inasema katika Ayubu 42:15,
In Job 42:15,
ukisoma pale unasikia Ayubu aliendelea kukua, akagawia watoto wake urithi mkubwa na wakaishi vizuri.
when you read there, Job continued to grow,
Watoto wake wa kike na wa kiume wote wakapewa urithi sawa sawa.
and all his children were given an inheritance.
Kama wazazi leo wanaleta makonflikt mafamilia, wanagawia tu watoto wa kiume urithi, ni kwa sababu hawapendi wazazi hawatafute vizuri.
If parents bring conflict in the family, they only give to the young man an inheritance. It's because they're not choosing well.
Lakini urithi mzuri unagawia watoto wote kwa sababu ni wa kwako wote.
But a good inheritance is given to all your children.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Lazima mzazi ajue kutafuta urithi wa watoto wake wote.
A parents must give inheritance to all their children, even if it's little by little, but give it to all your children.
Hata kama ni kadogo kadogo, ujue kama uwekeze juu ya watoto wako wote. Bwana Yesu atusaidie.
May the Lord help us.
Hallelujah.
Amen.
Na ndio kwa maana serikali sasa inaanza kujifunza juu ya kugawia urithi.
That's why,
Hata katika serikali ya Kongo watoto wote ni sawa sawa.
amen. All the children are the same.
Wanaume na wanawake ni sawa sawa.
Male and female, they're all the same.
Wote wanapewa urithi kwa sababu wote ni watoto, ni waliwazaa.
They're all given an inheritance because they're all children you birthed.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Sio mimi nasema, ni neno la Mungu.
It's not me who's speaking, but it's the word.
Amen.
Amen.
Ibrahimu aligawia watoto wake.
Abraham, he gave an inheritance to his children.
Ayubu aligawia watoto wake wote, wanawake na wa kiume.
Job also did the same.
Hakubagua. Kama mzazi angana bagua aseme huyu urithi nitapatia hivi, unachonganisha watoto, utakufa na watoto watabakia wanagombana juu ya ule urithi, wanauana kwa ajili ulichonganisha watoto, ni wewe mzazi.
He did not discriminate. If a parent is discriminating their children, you will cause a conflict and your children will fight themselves because of that inheritance.
Mimi nakwambia sitakulanda.
I'm telling you the truth.
Ni neno la Mungu linasema.
It's the word of God.
Amen.
Amen.
Kama mafamilia mingi kuna uana kwa sababu ya mambo ya urithi.
If many families are killing each other, it's because of this.
Nasema bongo? Kosa ni ya watoto, ni ya wazazi.
Is the problem the children or the parent?
Tunazaa sana mpaka matumbo, mpaka Mungu anasema abe.
We have many children,
Lakini sasa watoto kuwachunga na kuwalea na kuwapatia vitu vyao, tunasema ujigharamie peke yako.
and you're taking care of our children and giving them. We run away and we say that's your responsibility.
Kama ni nyumba moja jua sema hii ni ya watoto wangu wote.
If it is one house, know how to give it to all your children.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpigie Yesu makofi ya shangwe.
Clap for Jesus.
Haleluya, haleluya. Ya sita inasema Bwana awapigania.
Amen. The sixth one says, God fights.
Bwana anawapigania watu wake.
God defends his people.
Amena.
Amen.
Yohana 10:14.
John 10:14.
Bwana ni mchungaji, ni mlinzi.
Our God is our protector.
Analinda watoto wake.
He protects his children.
Amena. Bwana anawalinda watu wake.
God protects his people.
Maana yeye ni mchungaji mwema.
For he is a good shepherd.
Amena.
Amen.
Anawatambua walio wake.
He knows those who are his.
Hata wanapopita kwenye shida anatambua walio wake.
Even when they go through trouble, he knows them.
Anasimama kama Mungu na kuwatetea kama vile alitetea Ayubu.
And he stands as God and defends them as he defended Job.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kutoka 14 14 tena.
Exodus 14. 14.
Musa akalia.
Moses wept.
Lakini Bwana akasema, unalia nini?
But the Lord said, why are you weeping?
Musa akaambia wana wa Israeli, nyamanza, nyamanzeni kimya.
Moses told the Israelites, he said, keep quiet.
Mtaona leo hii Bwana atawapigania.
Today you will see God will fight for you.
Wale maadui mlikuwa mnawaona, hamtawaona tena.
The enemies you saw yesterday, you won't see them any longer.
Kanisa la kuomba, maadui ulikuwa unaona hautawaona tena, kwa sababu unamcha Mungu.
The church of Kuomba, the enemies you saw, you won't see them anymore because you follow God.
Pokea ile ulinzi kwa jina la Yesu.
Receive that protection in Jesus' name.
Pokea ulinzi wa Bwana kwa jina la Yesu.
Receive the protection of the Lord.
Hapigane na watesi wako, hapigane na maadui zako katika jina la Yesu.
May he fight with your enemies. May he battle with your enemies in Jesus' name.
Maana Bwana anasema katika kumcha yeye atakwenda kukupigania.
For the Lord says, he will defend you.
Na leo anakwenda kuachia ulinzi ndani yako.
And today, he releases protection for you.
Ya mwisho kabisa, anaongeza siku za kuishi.
And lastly, he adds onto the day your life.
Mezali 10:27.
Proverbs 10:27.
Tumalize tuombe. Biblia inasema kumcha Bwana kwaongeza siku za mtu, bali miaka ya wao wasio haki
The Bible says, the fear of the Lord adds length to life, but the years of the wicked are cut short.
itapunguzwa. Amen.
Amen.
Abe? Ya saba. Acha nikuambie tena baba.
Amen.
Asante kwa kunirudisha nyuma. Asante kwa kunirudisha nyuma. Ya saba inasema faida hii ya kumcha Mungu ya saba inaongeza siku za kuishi.
The 7 1 test. Following God adds length to life.
Mezali 10:27.
Proverbs 10:27.
Amen.
Amen.
Inasema kumcha Bwana kunaongeza siku za mtu, bali miaka ya wasio haki, yani wasiomcha Bwana, itapunguzwa.
It says, the fear of the Lord adds length to life, but the years of the wicked, the years of those who don't fear the Lord, are cut short. Amen.
Barikiwe.
Amen.
Unasikia?
Amen.
Mtu anayetembea katika maovu, miaka yake inapunguzwa.
One who walks with wickedness, their years are cut short.
Lakini mtu anatembea katika utakatifu, miaka yake inaongezwa.
But one who walks in holiness adds length to their life.
Ayubu alikufa na miaka 140.
Job died at a good age.
Aliona watoto wa watoto wake kizazi cha 4.
He saw his children and his children's children because he feared the Lord.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu alikuwa mcha Mungu. Ibrahimu naye alikuwa mcha Mungu.
And Abraham feared the Lord.
Mungu aliongeza miaka yake.
And God added onto the length of his years.
Jamani, tuongee nini?
What should we say?
Hapo unaanza kuona kumbe kuto kumcha Mungu kunapunguza miaka.
Here you see, not fearing God cuts short your years.
Amen.
Amen.
Jua kwamba Mungu akisha kusema utakuwa hivi, hakuna mtu anaweza kuzuia baraka zako.
When God says you will be like this, no one can block your blessings.
Mungu ameachilia ile neema ya wewe kuongezwa miaka.
For God releases that grace.
Amen.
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 Mama mzee katikati yetu sio wote. Mama simama.
Please stand.
Hallelujah.
Amen.
Si mnaona huyu mama huyu?
You see this woman.
Ana miaka 80.
Amen.
Lakini bado anaonekana miaka 60.
She's about 90 years old, around there.
Unaona? Kwa sababu anamcha Mungu.
Amen. But yes, she still looks young because she fears the Lord.
Mama, Mungu aongeze miaka yako. Nimeirelease in the name of Jesus.
May God add on to the length of your years.
Amen.
Amen.
Mungu akupatie miaka mitimilifu.
May God continue to add on to your years.
Uone wajukuu na wajukuu na wajukuu na wajukuluza katika jina la Yesu Kristo.
To see even your gray and gray and gray grandchildren. In Jesus' name.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa kumcha Mungu tumeongozwa miaka.
The fear of the Lord adds length to years.
Hatutakufa kabla ya miaka yetu.
We won't die before our life.
Kama watu wanakufa haraka leo kwa sababu hawamche Mungu.
If people die early, it's because they lack the fear of the Lord.
Ukiangalia vijana, historia za vijana wengi wanakufa mapema.
You hear the story of young men dying early.
Ukiangalia historia zake, oh, alipana mimba kule, au alifanya hivi, oh, alifanya hivi, alifanya hivi, alikuwa anatembea na mtu wa wenyewe, alikuwa anatembea.
This is, oh, they did this, oh, they did that, they did this. Or they did this.
Ina maana Hivyo vyote vyote vinapunguza miaka.
It means all those things cut short onto your life.
Laana isiyokuwa na sababu haiwezi kupata mtu.
A curse without reason would not take hold of you.
Kama mtu anaongea vibaya kwako, maana uchawi ni maneno.
If one speaks bad about you, because wickedness is words.
Mtu anaposema maneno mabaya, akisema akimaanisha kama ni kweli, itakupata.
When one says bad things, and they say those things meaningfully, they will follow you.
Kwa hiyo epukana na dhambi, maisha ya uovu.
And so flee from a life of sin.
Kanisa la kuomba, epukana na maisha maovu ili miaka yako iendelee kwenda mbele.
The church of Kuomba, flee from a life of wickedness so your years can be added onto.
Kama ni mke, rizika na mke wako.
If it is a wife, be satisfied with your wife.
Your wife is very beautiful.
Amen.
Amen. Amonake kila kwa mtapata papa vile mbele kila saba.
You see how I always speak about my husband.
Eh? Your wife is very beautiful.
Your wife is always beautiful.
Bwana yako iko mzuri sana.
Your husband is also really good.
Rizika na maisha Mungu amekupa.
Be satisfied with the life that God has given you.
Na hapo utakwenda kuona utamu wa kumcha Mungu.
And there you will see the joy of fearing God.
Ndugu mpendwa, naamini maneno yote hii faida saba itakwenda kukusaidia.
Beloved, I believe these words will continue to work and they will help you.
Simama mahali ulipo tuombe.
Please stand on your feet. Let's pray.
Na ukiamini,
And when you believe,
naamini maisha yako yatabaki ilivyokuwa.
your life will not remain the same.
Maana Mungu anatumika na imani.
For God works with faith.
Amen.
Amen.
Unaweza kuangalia ni wapi ambayo ulitereza katika wokovu.
You can examine where you slipped in your salvation.
Unaweza kukuja hapa mbele tuombe.
And you can come forth. Let's pray.
Usiseme mchungaji anaenda mbele.
Don't say the preacher.
Usiseme mchungaji akutuita kwa Yesu.
Don't say the preacher didn't call us to Christ.
Ili upate kabisa hii baraka za hapa,
For you to receive these blessings, come to Jesus, let's pray.
kuja kwa Yesu tuombe. Njoo kwa Yesu tuombe.
Come to Jesus, let's pray.
Haijalishi ni mambo mangapi. Praise and worship, come here.
Amen.
Njoo kwa Yesu tuombe.
Come to Jesus, let's pray.
Amen.
Amen.
Njoo kwa Yesu usishangae, akuoneshe
Kwa Yesu njia ya mbingu,
umsikilize, anakuita. Njoo kwa Yesu sa heri heri
Heri, heri, tutakusanyika kwake Mungu kwa furaha kubwa, shida na shaka hazitakuwa kwetu mbinguni juu.
shida hey, kwetu Yesu aita, Yesu aita,
Yesu aita wote wafike, atatuliza wenye huzuni, kuwatolea
wote wafike, atatuliza wenye huzuni, kuwatolea pendo na raha, usikia
usikia
njoo. Heri heri,
Heri, heri, tutakusanyika kwake Mungu kwa furaha kubwa, shida na shaka hazitakuwa kwetu mbinguni juu.
haleluya. Shida hazitakuwepo. Yesu we. Sasa wakati
Sasa wakati
wa kuokoka, uje upesi umkubali mwenye masikitiko na dhambi, njoo kwa Yesu sa heri heri, Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Tazama mtumishi wako anaanguka miguuni pako, akuangalia haya ya watu, kwa sababu neno lako nasema ukinionea haya machoni pa watu na mimi nitawaonea haya mbele za Baba. Lakini anajitoa, unaona moyo wake Mungu. Nakabidhi moyo wake mbele zako, umuoshe, umtakase, umsamehe kwa makosa ya kujua wala kutokujua, umrehemu, ili faida zote hizi Mungu apate kuzipata katika jina la Yesu. Ninakwenda kuharibu kila roho za mikoshi na laana juu ya maisha yake na maisha ya watu wote wanaosimama mahali hapa katika jina la Yesu wa Nazareti, na katika jina la Yesu Kristo natangaza faida zote saba hizi ziwe ndani ya watoto wako, wakizitumia Bwana na maisha yao yaende kubadilika katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Baba, uwabariki na uwatendee mema wote. Ninaomba hivi nikiamini, amen.
Amen.
Bwana akubariki baba.
May God bless you.
Pigie Yesu makofi. Tunaenda katika kipindi kingine.
Clap for Jesus.
Amena.
Amen.
Haleluya, uhuru wa Yesu Kristo.
Amen.
Tunafika.